Aprili 7 ya mwaka 2022. Karibu mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni Dunia Duara, langu jina ni Shakira Mtambo. Hivi punde tutarejea na habari za kitaifa. Ikiwa leo ni siku ya kumbukizi ya aliyekuwa rais wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume, Mlimani TV imekuandalia makala fupi inayoangazia safari ya kiongozi huyo, na hapa mwandishi wetu David Apolinari anamulika zaidi.
Hivyo Tanzania bara na visiwani leo hii wanaadhimisha kumbukizi ya miaka 50 ya Sheikh Abeid Amani Karume. Hayati Sheikh Abeid Amani Karume, mwasisi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, alizaliwa katika kitongoji cha Pongwe huko Mudiria ya Mwera, kisiwani Unguja tarehe 4 Agosti mwaka 1905. Karume ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia ya watoto watano ya Amani Karume na Amina binti Kadri. Amani Karume na Amina binti Kadri Kadudu walifunga ndoa huko Pongwe Mwera. Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa rais wa kwanza wa Zanzibar. Alizaliwa mwaka 1905 na kufariki tarehe 7 Aprili mwaka 1972 kwa kupigwa risasi. Karume aliongoza nchi baada ya mapinduzi yaliyomwangusha sultani aliyekuwa akitawala Zanzibar hadi mwanzoni mwa mwaka 1964. Baada ya miezi mitatu Zanzibar iliungana na Tanganyika iliyokuwa ikiongozwa na Julius Kambarage Nyerere, na baada ya muungano wa nchi hizi mbili uliozaa Tanzania, Karume akawa makamu wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aman Abedi Karume ambaye ni mtoto wa Sheikh Karume alikuwa rais wa Zanzibar tangu mwaka 2000 mpaka mwaka 2010. Makala hii fupi imeandaliwa na David Apolinari na kusomwa na David Apolinari, Mlimani TV, elimu kwanza. Makala hii fupi imeandaliwa na David Apolinari na kusomwa na David Apolinari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kutokana na ajali zinazotokana na kuanguka kwa makontena na kusababisha ajali zinazopelekea vifo na majeruhi, Katibu Mkuu Sekta ya Uchukuzi Gabriel Migire ametoa wito kwa wakaguzi wa makontena pamoja na madereva kuhakikisha wanapewa elimu ya kufunga makontena hayo ili yasisababishe madhara. Tupate taarifa zaidi.
Katika kikao hicho ambacho Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Uchukuzi amekutana na wadau wa bandari katika kujadili changamoto na kutafuta ufumbuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo swala la makontena kuanguka na kuleta madhara.
Hapa juzi kulikuwa na ajali moja, na huko nyuma tumeona kwamba makontena yamekuwa yakikata loki na kuanguka, na hilo sio jambo zuri, na pengine linachangiwa na wale ambao hawahakikishi kwamba zile loki za kontena zimefunga vizuri. Kwa hiyo tulichokubaliana ni kwamba hilo nalo lifanyiwe kazi, na pale kontena inapopakiwa wakaguzi wale pamoja na kukagua mambo mengine, makaratasi na nini, zile taratibu kwamba zimekamilika, pia wahakikishe wanakagua zile loki kwamba zimekaa vizuri. Lakini magari yanapotoka mlangoni, wale wanaokagua pia waangalie, wajaribu kuhakiki. Lakini zaidi ya hayo, madereva wana wajibu wa kucheki magari yao kuona kama hizo loki zimekaa vizuri. Na tumekubaliana elimu iendelee kutolewa za kuhusu namna ya kuhakikisha kwamba hizo loki zimekaa vizuri na zimefunga. Na pale ambapo labda dereva yuko barabarani na akagundua kwamba loki ina hitilafu, basi atoe taarifa kwa wahusika waweze kusaidia. Na kwa muda ambao amegundua anaweza akaifunga kwa, basi elimu ikatolewa namna gani anaweza ikafungwa kwa muda mfupi kabla hajapata hiyo huduma ya kuhakikisha kwamba hiyo loki imekaa vizuri.
Aidha, mwenyekiti wa madereva wa malori na rais wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania amesema kuwa ukaguzi wa kina kwa kila gari linalobeba kontena unahitajika na kuhakikisha limefungwa vizuri katika kuzuia ajali za barabarani.
Sasa tunachotakiwa kufanya ni operation maalum kwa watu wa bandari. Wasikubali kabisa kupokea kontena ambazo hazina loki za kontena, kwa sababu sio kila kontena, sio kila gari inafaa kubebea kontena. Na tunajua barabara zetu sisi jinsi zilivyofinywa na tunatumia na magari mengine, kwa hiyo ni hatari kwa watumiaji wengine wa barabara ambao sio madereva. Kwa hiyo kila mtu akitimiza wajibu wake ni rahisi sana, ila naomba sana kitengo cha ukaguzi wa magari bandarini kiimarishwe zaidi na waongeze watu wenye weledi ili waweze kujua wanakagua Vitu gani na vitu gani.
Awali katika kikao hicho, meneja wa bandari ya Dar es Salaam amesema kuwa kuna ongezeko kubwa la meli zinazopelekea msongamano bandarini hapo.
Tumehudumia tani 1,478,000. Vile vile tunaweza tukaona kwamba kwa mwezi huu wa Februari tumepata ongezeko la asilimia 12 ambazo la mzigo ambao ni sawasawa na tani 178,245 kutoka kwenye tani za tani milioni 1.4 za mwaka jana ukilinganisha na tani za mwezi kama huu wa Februari kwa mwaka huo ambapo ni tani 1,600,000.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Sasa tukiangazia taarifa nyingine, taasisi binafsi ya vijana inayofahamika kwa jina la Sustainable World Initiative yenye kampeni iitwayo Green Easter imepanga kufanya usafi wa mazingira katika maeneo ya fukwe na maeneo mengine ambayo yametelekezwa. Lilian Materu anarejea tena na taarifa ifuatayo.
Mlimani TV imekutana na katibu wa taasisi ya SWI Sustainable World Initiative Juma Ngitu, na hapa ameeleza lengo na umuhimu wa taasisi ya SWI kwa jamii yetu kupitia kampeni ya Green Easter.
Shughuli zetu tunazifanya kwa manufaa ya jamii ya Watanzania, kwa sababu ukija kuangalia kampeni yetu ya SEC, Safisha Elimisha Campaign, imejikita katika masuala makuu matatu. Kwanza tunaelimisha, maana yake tunatoa elimu kwa jamii ya Watanzania. Hii jamii yote tunaitoa elimu kwamba nini athari za kimazingira, kitu gani tusifanye, kitu gani tukifanye katika kuboresha au kulinda tunu zetu sisi za kimazingira. Lakini pia tunashiriki sisi wenyewe physical, tunakwenda field, tunakwenda kufanya usafi.
Pia ameweza eleza changamoto wanazokutana nazo katika shughuli zao za kila siku na nini kifanyike ili kuendeleza harakati za usafi wa mazingira katika jamii yetu.
Changamoto kubwa ambayo tunakutana nazo ni kwanza ni mindset. Mindset ya watu ambao tunafanya nao kazi. Maanake vijana wengi au jamii ya Watanzania inachukulia ukiwa mwanaharakati wa kimazingira, apart from kuwa tu kujitoa kufanya kwa ajili ya passion, inaonekana kama una maslahi binafsi. Kwa hata unapokuwa unajitoa kwenda kwenye baadhi ya vitu kufanya, watu wanakuchukulia kama umelipwa, wanakuchukulia kama vijana wanapiga hela tu. Sasa hii inakuwa ni changamoto ambayo kama utakuwa huwezi kuivumilia sana, huenda wakajikuta na kuumiza. Lakini sisi tunaichukulia kama ni changamoto, bado tunaendelea kufanya harakati ambayo tunaifanya kuibadilisha jamii. Changamoto nyingine ni kama unavyojua kweli, kwa sababu tunafanya hivi vitu, tunahitaji muda mwingine tools, tunahitaji zana, tunahitaji gloves, tunahitaji waste bags, tunahitaji dustbin, tunahitaji pia magari labda ya kutolea zile taka baada ya kuzikusanya kuzipeleka dampo. So inahitaji budget vitu vyote. Kwa hiyo kuna kuwaga na ukata au changamoto ya kifedha, na kuja kuangalia sisi kama changamoto na ni taasisi ya vijana bado ni wachanga, so hatuna financial muscles za kutosha kuweza kukata hizo changamoto.
Kwa kutambua umuhimu wa vijana kama nguzo katika maendeleo ya jambo lolote, hapa nimezungumza na baadhi ya vijana. Wao wametoa mtazamo juu ya vijana kushiriki kwenye usafi na utunzaji wa mazingira.
Na pia vijana ni nafasi yao na ni wajibu wao pia wa kufanya hivyo na kutunza mazingira yetu. Na pia swala hilo ni muhimu kwa vijana kwa maana linaweza likawakinga wao kama wao na hata jamii yao kiujumla kujikinga na magonjwa. Pia linaweza likawafanya vijana wakawa wameamka au kuachana na mambo mabaya, kwa sababu vijana wakikaa tu mtaani bila swala la kufanya, bila kuwaza kufanya kitu, wataanza kujikita katika mambo yasiyokuwa.
Ni swala ambalo sio tu la kuliachia wakina mama nyumbani au la kuachia bibi na babu nyumbani. Ni swala ambalo linamhitaji kila kijana kujikita katika utunzaji wake wa mazingira. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa vijana wao kuhakikisha kwamba mazingira yao yanakuwa katika hali ya usafi, sio tu kundi fulani lingine ambalo linaonekana. Kwa mfano kundi la kina mama ndio kundi ambalo linaonekana ni kundi linahitajika sana kufanya usafi. Kitu hicho sio cha kweli. Vijana kama watu au kundi lenye nguvu katika jamii lina nafasi kubwa sana kuhakikisha mazingira yanakuwa katika hali ya usafi.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Lilian Materu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Lilian Materu inatupeleka moja kwa moja katika anga la kimataifa ambapo tunaarifiwa kuwa mahakama ya Umoja wa Ulaya jana iliamuru mali za rais wa zamani wa Misri hayati Hosni Mubarak ambazo zinapatikana katika nchi za Ulaya zisizuiliwe na hivyo kuiruhusu familia yake kumiliki mali hizo. Tupate taarifa zaidi na Agustino Magesa.
Na huko Burkina Faso, mahakama ya Burkina Faso imemhukumu Blaise Compaoré, rais wa zamani wa Burkina Faso, ambaye amehukumiwa jana kifungo cha maisha jela kwa kushiriki katika mauaji ya mtangulizi wake Thomas Sankara aliyeuawa pamoja na wasaidizi wake 12 wakati wa mapinduzi ya mwaka 1987. Blaise Compaoré, ambaye yuko uhamishoni tangu mwaka 2014 nchini Cote d'Ivoire, hakuhudhuria kesi hii iliyoanza miezi 6 iliyopita. Ilichukua miaka kadhaa ya uchunguzi, kesi ambayo walihusishwa mashahidi zaidi ya 110 na kesi hii imesikilizwa kwa miezi 6. Maelfu ya raia wa Sudan waliandamana katika mji mkuu wa Khartoum na miji mingine siku ya jana katika maandamano mapya ya kupinga mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba ambayo yalitumbukiza nchi hiyo ya Kiafrika katika machafuko ya kisiasa na kuzidisha matatizo yake ya kiuchumi. Ilikuwa ni juhudi za hivi karibuni za kuwashinikiza majenerali wanaotawala ambao mapinduzi yao yamesababisha maandamano ya kila siku ya mitaani kudai utawala wa kiraia. Wakitoa wito kwa makundi yaliyounga mkono demokrasia, waandamanaji hao waliandamana mjini Khartoum na mji pacha wa Omdurman, huku ukiwa na ulinzi mkali kuzunguka makazi ya rais ambaye ameshuhudia mapigano makali katika maandamano ya awali. Kulikuwa pia na mikutano ya hadhara kwingineko, ikiwa ni pamoja na kwa Darfur na Port Sudan katika eneo la mashariki na eneo lililoharibiwa na vita la Darfur upande wa magharibi. Picha kwenye mitandao ya kijamii iliyoambatana na taarifa za shirika la habari la Associated Press zinaonyesha vijana wakichoma moto matairi na kufunga barabara. Mtaalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano alitoa wito wa kufanyika uchaguzi huru kuhusu mauaji ya hivi karibuni katika eneo lililokumbwa na migogoro katikati mwa Mali. Jeshi la Mali lilitangaza hapo Aprili mosi kwamba limewaua wanamgambo 203 huko Moura katikati mwa taifa la Sahel wakati wa operesheni yake mwishoni mwa mwezi Machi. Hata hivyo, tangazo hilo lilifuatia ripoti za mitandao ya kijamii zilizosambaa kwa wingi kuhusu mauaji ya raia katika eneo hilo. Human Rights Watch ilisema wiki hii kwamba vikosi vya Mali na wapiganaji wa kigeni waliwaua raia 300 huko Moura mwishoni mwa Machi katika kile ilichokiita unyama mbaya zaidi kuripotiwa katika mzozo wa silaha wa mwongo mmoja nchini Mali. Siku ya Jumatano, mtaalamu huru wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Alioune Tine alisihi ufanyike uchaguzi huru usioegemea upande wowote kuhusu matukio hayo. Katika taarifa yake alitoa wito kwa mamlaka ya Mali kuruhusu ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Mali unaojulikana kama MINUSMA kufanya uchunguzi. Agustino Magesa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, mkusanyiko wa habari za kimataifa ndio unatupeleka katika mapumziko mafupi. Hivi punde tutarejea na habari za michezo na burudani. Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV. Tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo na burudani, na moja kwa moja tuelekee katika dira ya michezo kimataifa. Ligi ya mabingwa barani Ulaya imeendelea hapo jana kwa michezo miwili kuchezwa katika viwanja viwili tofauti, ambapo mabingwa watetezi wa kombe hilo Chelsea imekubali kipigo cha mabao 3-0 kutoka kwa Real Madrid, na Bayern Munich nayo imepoteza kwa bao 1-0 na Villarreal. Tupate mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa na Khalid Zumba.
Ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA iliendelea hapo jana kwa mechi mbili za robo fainali kupigwa. Klabu ya Chelsea kutokea Uingereza iliialika klabu ya Real Madrid kutokea nchini Hispania katika dimba la Stamford Bridge, mchezo uliomalizika kwa wageni Real Madrid kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Real Madrid ndio walikuwa wa kwanza kupachika goli katika mchezo huo kupitia nyota wake Karim Benzema dakika 21 ya mchezo huo, kisha Benzema akatanua uongozi kwa kuongeza goli la pili dakika 24 ya mchezo huo. Kabla ya mchezo kwenda mapumziko, Chelsea walipata bao kupitia Kai Havertz, goli lilofungwa dakika ya 40 ya mchezo, na mpaka mchezo unakwenda mapumziko Chelsea walikuwa nyuma kwa goli 2-1. Dakika ya 46 kipindi cha pili, Real Madrid wakafunga goli la tatu na la mwisho katika mchezo huo, goli lilofungwa na Karim Benzema na kukamilisha hat-trick yake. Mpaka mchezo unamalizika, Real Madrid 3 Chelsea 1.
Aidha, katika mchezo mwingine uliopigwa katika dimba la Ceramic Hispania uliwakutanisha wenyeji Villarreal dhidi ya Bayern Munich, mchezo uliomalizika kwa wenyeji Villarreal kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli pekee la mchezo huo lilifungwa dakika ya 8 ya mchezo na mshambuliaji wake Glenvid na kudumu kwa dakika zote 90. Baada ya michezo hiyo ya jana, timu zote zinatarajiwa kurudiana tena tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2022, ambapo klabu ya Real Madrid watawalika klabu ya Chelsea katika dimba la Santiago Bernabeu kule nchini Hispania, huku klabu ya Bayern Munich wao watakuwa nyumbani kwa Ujerumani katika dimba la Allianz Arena tayari kuwakaribisha Villarreal. Mwisho wa dira ya michezo kwa siku ya leo. Mimi ni mwanamichezo wako Khalid Zumba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo tunahitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa kuwa nasi tangu awali mpaka hapa tunahitimisha. Langu jina ni Shakira Mtambo. Nikukumbushe tu unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kama Mlimani TV UDSM na Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official. Nikutakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani karimu.